Karibu tena mpenzi mtazamaji. Na mzozo kuhusu utumizi wa mashine za kuchuna chai kwenye mashamba ya chai yanayomilikiwa na baadhi ya makampuni ya Uingereza humu nchini bado unaendelea katika kaunti ya Kericho. Katika siku za hivi majuzi, viongozi kadha wamepinga hatua hiyo wakisema kwamba imesababisha ukosefu wa kazi. Lakini wamiliki wa mashamba ya chai wanatafuta kupunguza gharama na kuboresha ufanisi kupitia mashine hizo za kuchuma chai, hatua ambayo imewagharimu kazi za wafanyakazi. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi alikuwa katika kaunti ya Kericho na alitangamana na baadhi ya wafanyakazi walioathirika na ujio wa mashine ya kuchuma chai katika mashamba ya chai Kericho. Makala haya yanafuata.
Kenya inaongoza duniani kwa kusafirisha chai bora zaidi kwenda nchi za nje, na kaunti ya Kericho ndio inayoongoza kwa uzalishaji wa chai nchini Kenya. Mpaka hivi majuzi, mashamba ya chai yalitegemea vibarua ambapo wafanyikazi wangeweza kuchuma majani ya chai kwa karibu karne moja. Hivi majuzi kumeshuhudiwa wafanyikazi wachache kwenye mashamba ya majani kutokana na mashine za kuchuma chai. Kila mashine inaendeshwa na wafanyikazi wawili na inaweza kuvuna mamia kilo za majani ya chai kwa muda mfupi. Mashine za umeme zinazotumika na mtu mmoja zimetumika hivi karibuni, ingawa sio nyingi zi mashambani. Katika shamba hili wakulima wawili hadi wanne wanaonekana wakivuna kwa kutumia mashine ndogo za umeme. Faith Siele ni mama wa watoto watano.
Tumekaa tu, tumekuwa stranded tu hapa.
Alikuwa mfanyakazi katika shamba la chai la Kiringa kwa mwongo mmoja na alikuwa miongoni mwa maelfu ya wachumaji chai walioachishwa kazi.
Sasa hiyo mashine, naomba serikali atutoe hiyo mashine juu imechukua, imetusumbua, imechukua sekta yote. Sasa tumesimamishwa kazi. Ikiondolewa hiyo mashine tutapata kazi.
Wanawake walikuwa wengi katika mashamba ya chai na waliathirika pakubwa, lakini ukosefu wa ajira uliathiri sekta zote. Andrew Sang mwenye umri wa miaka 73 kwa miongo kadhaa alifanya kazi katika shamba la chai la Unilever, ingawa alistaafu kabla mashine kuletwa katika mashamba ya chai. Inahuzunisha sana baada ya wanawe wawili kupoteza kazi.
Watoto wamerudi nyumbani, tuko nao nyumbani na hakuna chochote. So nilikuwa na himiza na nilikuwa naomba wenye wako na uwezo kwa estate na hata wenye watu wa siasa watusaidie, warudishe hiyo kazi ifanywe na watoto, alafu watoto wetu waendelee kusoma, na sisi tukiwa wazazi ambao hatujiwezi, hao watoto watakuja kutusaidia nyumbani. It's very unfortunate vile hii machine zilikuja. I don't know, mimi siwezi kujua vile hii machine ilikuja kuingia kwa estate because we were not consulted.
Wazazi wake Alan Ngeno walifanya kazi kama wachumaji chai katika shamba la chai la kampuni ya kimataifa ya James Finlays, na baada ya wazazi wake kukosa ajira hawezi tena kuendelea na masomo yake kwa kukosa karo. Kwa sasa wanategemea vibarua ili kujikimu kimaisha.
Tukatai maneno ya technology, lakini ukiangalia technology yenyewe hiyo machine, ukiangalia hiyo machine inachuna chai shamba kubwa in a time. In one time inachuna almost tuseme eka ngapi? Ni kubwa. Lakini kuna hii machine kaa hii ya kuvuruta kwa chai. Hiyo inaleta employment kwa sababu kuna mwenye ameibeba anaichuna na kuna mwenye anakuja anaitoa kwa shamba anaipeleka. Hiyo ni technology pia na hatukatai. Hiyo tumewasaidia, wameongeza, wame enhance technology yao na wametusaidia pia, wametupea job opportunities. Juu mtu kama mimi yenyewe, mimi nimelelewa tangu it was 202 nimekuwa Finlays hadi juzi juzi tumetoka. Juu mzazi alikuwa Finlays akakosa kazi kwa sababu ya mashini ikafika.
Wafanyabiashara waliotegemea wachumaji chai kwenye mashamba pia waliathirika pakubwa. Kwa sasa biashara ni tofauti ikilinganishwa na hapo awali.
Hii kazi yangu zamani ilikuwa mzuri kwa vile watu walikuwa hapa estate Ilikuwa inanisaidia kuniletea kazi. Sasa vile mashini ilikuja, kazi ikarudi chini. Ilikuwa inanisaidia kusomesha watoto. Ilikuwa mimi napata kazi mzuri kutengeneza hata 2,000 kwa siku. Saa hii ni ngumu sana, hata 100.
Nafanya biashara ya grocery na ninauza makaa Jericho. Lakini biashara imeenda chini sana sababu customers, tulikuwa tunategemea customers wa kampuni, lakini venye mashine ilifika customers wamepungua, wanaajiri watu wachache. So saa hii biashara ni mdogo mdogo sababu watu ni wachache.
Mashine moja hufanya kazi ambayo inaweza kufanya na wafanyikazi 25. Swala hilo likibadilika katika kipindi cha miaka 15 iliyopita. Mashine moja inaweza kuleta kilo 400 za chai kwa siku moja ikilinganishwa na kilo 45 tu za mtu mmoja katika kibarua. Kwa hili, makampuni hayo yanayomilikiwa na Uingereza yamekuwa yakitetea mashine za kuchuma chai, zikisema kuwa itapunguza gharama ya uzalishaji na kuziwezesha kusalia katika soko la kimataifa la ushindani la chai. Katibu wa tawi la chama cha wafanyikazi wa mashamba na kilimo KPAW Dickson Sang anasema mashine za kuvuna chai zilianza kufanya kazi mwaka 2010 na tangu wakati huo zimeathiri uchumi wa Kericho na hasa kazi kwa wakazi.
Plantation farms have been mahali pa hao wamama waende wajitafutie maisha na kujificha kule. Machines zilipokuja imeforce hao wametoka nje. Sasa huku nje, what is happening now outside here is that the plantation, these people now, because hawana namna mahali pa kwenda, wameresort to wengine wanakuja fanya kazi ya sexual work hapa town ili angalau wapate kitu ili waweze kuwasomesha watoto wao. Jambo lingine pia ambapo imekuwa challenge hapa ni the fact that mashule zimefungwa, walimu pia wamekosa kazi. Hizo mashule pia zimekuwa wasted pale because government ilikuwa imeweka resources kwa hizo mashule, but for now unapata ya kwamba mashule zinalala, hakuna kitu inafanyika kule.
Hata hivyo, chama hicho kwa muda mrefu kimejaribu kufanya mazungumzo na makampuni ya chai, juhudi hizo zikigonga mwamba.
Tumeweka attempts mingi, mara mingi sana tumejaribu sana kunegotiate na multinationals. We have been requesting them wakubali to incorporate the CB, this mechanization operations kwa CBA, kwa collective bargaining agreement yetu yenye tumesign, huwa tuna sign na the employer. But you find that for some reasons these multinationals wanakataa. We are even hata tumewambia wacha tukubali rates yenye the applicable, the present the applicable rates yenye wao wenyewe wanatumia kwa shamba pale, lakini unapata ya kwamba still bado wanakataa. You fail to understand what is happening because for one, wakituruhusu the operations and mechanization ziweke kwa CBA, we will be in a position now to negotiate and defend the terms and conditions ya mfanyakazi mwenye anafanya kazi pale, because now ukipata ya kwamba the unplucking, when we had unplucking, we used to negotiate for their terms, but for now, for mechanical harvesting, decisions are rates ama task ya mfanyakazi now strictly depend on the decision, unilateral decision by members of management. Mfanyakazi leo anaweza ambiwa hii shamba ni mzuri, leo tunachuma chai kilo 1,000 kidogo, manager akienda, mwingine akirudi anasema hapana, the junior manager ameona hii pesa, hii chai iko na nini mingi, so tuache hiyo, let's do 2000 kilos. So unapata ya kwamba at the end of the day mfanyakazi anaumia.
Gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai anasema kuwa mazungumzo yanaendelea kuhusiana na masuala ya mashine katika mashamba ya chai kwa nia ya kufikia suluhu la amani, akiahidi kushirikiana na makampuni za kimataifa ili kutatua mzozo huu.
We encourage dialogue because we realize that we need these jobs badly for our people. And we are saying that cede in some positions. Let's have a formula which is a win-win, where the community feels like they are winning from you, while at the same time we are protecting our businesses. So it's just a rally that I've been pushing, that we have so many peasantry that they were sacked from this tea estate. And you cannot imagine the families that were broken, because people were sacked unceremoniously, and you have so many single women in town here that had nowhere to go because their husbands were forced to live unceremoniously and they had no houses at home. You can imagine the children were just left unattended like that.
Gavana huyo aidha amekashifu vikali Wa kingono ulioripotiwa katika baadhi ya makampuni za uzalishaji chai Kericho.
Rape in our modern, in our space of time is worse than a civil war, because each time we rape a woman, we attack the faith of that woman. We attack the core foundation of dignity in our womanhood. And it is something that I came out strongly. I'm happy the police are up on this, and the DPP himself has ordered investigation the same, and I know the culprits will be brought to book. We also need to move away from this thing in the society, that each time people do mistakes, we try to cover it up and try to pamper it, because we've taken a woman that when a woman is just raped, it is just that an everyday event, and you can go home, smiling. You can imagine the pain that goes through the husband's mind, the children, and the dignity of the woman will be attacked to the core, and her life will never be the same again in generations to come.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV kutoka kaunti ya Kericho.